Mashabiki wa Azam Football Club ni mashabiki loyal sana, na niwahakikishie kwamba tutaendelea kuwaona sana uwanjani. Leo wapo, ila timu kwa sababu ilikuwa haiwapi wanachotaka, timu ilikuwa haifanyi kile ambacho wana expect.
Na kumbe wapo. Maana wanasemaga Azam haina mashabiki.
Nyakati ambazo ulikuwa unadhani kwamba tunakwenda sasa kujimwambafai, kujimwaga mbele za watu, na sisi tunatoka kama wasemaji tunakwenda kujimwaga huko, alafu tukija hapa mnachukua za uso, mmebaki. Ile na wakata mashabiki. Leo tuliwaalika, tuliwapa mwaliko maalum na matajiri wa klabu nao kuwaalika mashabiki, wakajialika na wao wakaja uwanjani. Matajiri kweli wa mpira mmewaona leo, wamekuja uwanjani, vijana wameingia uchizi pale. Namwambia Faisal, matajiri wanakuja wote, Abubakar, Omar na Yusuf. Faisal akasema matajiri waja si eh? Basi ngoja tukatake sifa hapo uwanjani. Ndio mambo hayo mliowaona. Kwa hiyo nimemnongoneza tajiri, nikamwambia bosi, mechi inayokuja nayo njoo. Wakikuona wanajimwaga. Kwa hiyo ndio hali halisi kilichotokea.
Tuambie follow.
Achana na mambo ya furusi, kuna namna tu. Nahodha Lusajo Yahaya na mkongwe Imidi wamezungumza neno ambalo mimi nakubaliana nalo, na mheshimu Mwalimu Ibenge ni father figure, ana profile kubwa Afrika, ana uzoefu mkubwa na michuano mbalimbali. Hawatamani kutia dosari wala doa kwenye profession yake. Ndio hiki ambacho unakiona. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wawe na hiyo spirit. Wakiwaona pia na watu ambao wanawafanya sisi tuendelee kuwepo hapa Azam Complex, kuwepo kwenye makampuni yote ya Azam, ina boost morali. Unataka sifa mbele ya tajiri. Sasa tajiri kakaa pale anaona unakwanyua moja, unakwanyua mbili. Unafikiri zile mbili mbili alizoweka Nado, Sopu, Kitambala zile za bahati mbaya? Bosi kakaa juu pale.
Anaona.
Lakini pia wamejua kwamba mashabiki wana hamu ya kuiona timu kwenda hapo mbele. Kusema kweli tulijua tutasonga mbele kwa jitihada ambazo tumefanya tangu mchezo wa kwanza, lakini hatukutegemea kama kipigo kingekuwa kizito hivi.
Hebu tuambie bonus hiyo ambayo imewekwa.
No, bonus ni ile ile tu ya kawaida.
Shilingi ngapi?
Bonus yetu siruhusi kutaja. Siruhusi kutaja, lakini bonus yetu sisi kidogo handsome. Bonus yetu mashallah.
Ibu amemgusia
Inavuka B.